Yo, good morning, guys. It's another beautiful day. It's on Wednesday, and this is the D-Day of picking my mother from the mortuary. The church is coming. Alikuwa kwa church ya PAG, and tunataka kugather pamoja, so we go together. But again, I thought it's a chance for me also to share with you a tradition I have learned in the Luhya community about having two wives, and in case one dies and she was not part of the family at the moment, kwa sababu probably because of one thing or another alijitoa. Mbona umetoa viatu? Okay, so I just want to share with you this part of life na niwashow the traditions zenye zinafanywa hapa. Okay, so hii ni njia yenye sisi hupitia, watu wote hupitia ukienda kuchota maji and such. Sorry for the kids, huh? Okay, you know kids are not accepted on YouTube. So huko hivyo ni njia yenye sisi hutumia. But since my mom is dead and she was not around, walikuwa wameseparate na Buddha, it said that sisi na like matanga ni yetu sisi watoto tulizaliwa na madhe, so si ya mzee, unaona. So as a result tunaambiwa tutengeleze njia ya madhe yetu yenye Buddha apiti na mama stepmother apiti. Okay, so what happens ni unaona hii ilikuwa ni fence mpaka hapa hivi. You can see kuna miti imekatwa tu saa hii, they are those fresh. So kalikuwa na haka ka flowering kalikuwa kanazuia like msee akitoka kwa gate huko asione directly the other side, but wamekata hapa because now watu walikuwa wamebeba sanduku, which I think it will be us. Tutaenda hivi, we will not use the road. Kunywa chai, hata tumia barabara, tutaenda tu hivi. Okay, so that is a Luhya tradition that I didn't know. Tutaenda tu hivi, then you can see we have made a temporary makeshift ka bridge hapa, pale hao watapitia, watakanyaga wapitie hapa all the way to that ka structure tulijengea madhe. And then you can also see kuna ka tent kamekuwa added pale. Haka ka tent ni ka, I don't know who watakaa hapo, I really don't know, but madhe atakuja aweke huku. You can see mazishi ni kitu ya ujinga, wamekatakata mamboga hizi zinakuanga mboga zenye hii familia hutumia, which is of course my family. Okay, so wamekatakata hizi mamboga hapa just to make way. So itakuja hivi. You can see there are women who already slept in there na kuna baridi. Okay, so watakuja hivi, hata atumia barabara. You see ule msichana anatumia barabara ni aje, but she will not use the road. So tutabeba hivyo mwili tukama hivyo tukuje tuingie direct. Yes ma'am, that is the sister to my mother. Alisema wanioni. So kutoka huko juu kabisa, that is my stepmother's house. So hiyo hawezi ingia na hawezi tumia njia yake, but still since sisi ni watoto wake lazima azikwe kwa hii shamba because we are part of this family. So atakuja hivyo direct instead of the road, the normal road that everybody uses. So atakuja hivi, kuja huku down. Huko mwenye ameniongelesha ni actually sister ya mama yangu, naelewa, anaitwa Pasilishe. So Pasilita huko hivyo. So this is a tradition I do not even, if you ask me, I have no idea what that entails. What I know is mi kazi yangu ni kufuata mila. So thank you so much guys again. I am really humbled, yeah, by those guys who've stepped up so much, the friends, the likes of people. Hata kuna msee mwenye ameniambia tu live, "Bro, mi si subscriber wako, naitwa Leonard, I'm from the US and this is my small support. Chukua hii, najua tunakuwaga na tofauti zetu, but when it comes to death, you never know. Leo umelala katikati ya kitanda," those are his words. "Leo umelala katikati ya kitanda, kesho umelala kando ya kitanda." And I am so touched. Like, you see people out here, mtu anaweza fikiriaga tu watu hawawezi notice vitu, but people actually are noticing. People can tell real content, can tell reality from content, by the way, not even real content. People can say, I can say people can see reality from content, you understand? So people have seen what I'm actually mean, like nimekufiwa. It's not a joke, it's not sinitaitaje, sio content. Yani nitaambia ni kama like I'm documenting this process because mimi sijai kuwa kwa mazishi yetu yetu, like literally yenye mimi nimeorganize and stuff like that, including my twins. When watu wangu walidedi, what we do, we have our tradition. Watu walidedi kwa hosi, my twins, eh? So what happened ilikuwa, that was about it was in 2005, 2015. So watu hiyo walipodedi huko kwa hosi, wao wanasema wacha wafanye nini, wa just get rid of the babies. But then nikiambia Buda wamefanya hivyo, my dad said no, that's not how it happens. So pali penye wamezika hizo remains, you must take some soil ukuja nayo tuzike home. So it wasn't like a burial organized something, no. Even my grandmother, me, I didn't know who was organizing. Mi kazi yangu ilikuwa tu nikuja nikule na nilie, ni dance, and that's all. But now this is now mine, my mother. Everybody is looking up to me since I'm an old man now. Niko na masis hawaangaliwi hivyo sana, tuko na mabro hawaangaliwi hivyo sana, lakini sasa wewe ndio unaangaliwa mbaya, una get? So it becomes a little bit challenging that you have to organize everything. Kuna pesa inahitajika, a lot of money, by the way, a lot of money, because kuna in Luhya community, unlike the Muslim, hata wale Waislamu wa Luhya, sijui kama they bury the very day, but I think yes. But the Luhya community, apart from the Muslim Luhyas, they do not just bury their loved ones like that. There has to be a lot of food and food. I mean, a lot of food, yeah? So from day one, the moment the people learn that there is a family which has lost their loved ones, they come and visit. And when they visit, they expect food. So you have to cook for them. And they keep on coming, coming, coming. So you have to keep on cooking, cooking, cooking. You get my point? So it becomes a little bit challenging, but that is just the way it is, because sisi tukikula kwa mazishi za watu, we didn't know that it would be this serious, but that is what it is right now. So lazima tufanye hivyo because that is our tradition, that is our way of life, unaelewa? So madhe akikam, wasee watakuwa hapa ni wengi. Kuna wale wanakuja kumourn, kuna wale marafiki zake, kuna ndugu zake, kuna sisi watoto, ako na wajukuu, you get? So all of us will be gathering here and it will be so hectic, but I hope that by then nitakuwa na enough power in terms of battery life na nitakuwa na share na nyinyi, okay? So just an update of the structure venye imefinish. Haijafinish vizuri, but let me just show you how it goes. So already kuna washosho walidoze huku, wamadhe, my aunt mwenye alinichochanga by the way kuhusu madhe. So hivi tu ndo tulijenga ka structure kidogo and you can see it's functional. Bushiere. Muli balamu? So already kuna moto imewashwa huko, but it is cold, eh? It is cold kwa sababu bado matope haijashika. So hii tulifanya tu chap chap, haraka haraka, kitu ya siku moja ilikuwa ishaisha. You can see hata matope haijashika vizuri, ya? Yeah, matope haijashika vizuri, but that's how it's done. This is a traditional home to show that my mom has kids here, and it is the kids who has claimed the body of our mother. It is not the husband. Mwelewe hiyo, okay? So this is not my father building my mom a house. It is us, the kids, building her a house to say that we are here, we are alive, and our mom continues to live spiritually in us. So that's why we have created this kakeja. Hii yenye nani anaita takataka. Anaitwa nani? That guy. Anaitwa Simeon. Yenye anaita takataka. You can see it's functional. Watu walilala ndani, kumewashwa moto, kunapikwa. So it becomes a functional structure, you get? It becomes a functional structure. Unaona inawaka huko ndani? Yes, wanawasha moto, wanafanya kila kitu. Then mvua ikinyesha, without of just making a simple drainage system such that all the water collected from that side, it comes na inaenda inaingia kwa mamiwa hivi.
Sometimes tuko na kamtaro hapo chini, maji ikiwa mingi sana ikiteremka hivi, hiyo mtaro is meant to hold the soil, so isichote mchanga iende nayo, you get? So it's a functional structure, you can see. Na kuna sufuria bigi sana hapo ya kupika makuku za vakochi, sijui za nini. Hiyo tent ndo sijui, but I think madhi anakam kukaa hapo because this one watu wanapika, so madhi anakam kukaa kuikwa pale hivyo chini ya tent. Everybody who wants to see her, they will have to come from huko juu kukam kumuona hapa hivi because hawezi kaa kwa ile nyumba ya stepmother. So that is the Luhya tradition, okay? Yeah, that is the Luhya tradition. Madhi yako huko hawezi kaa hapo kwa hizo nyumba ziko huko, unaona? So watakuja kumuona mamangu hapa. So you are all welcome, mmekaribishwa. Kujeni, come learn 1, 2, 3 things. Burial is not easy. Naweza sema tu hivyo. Lakini kujeni, we learn together. Mmekaribishwa hii mazishi, everybody, everybody mmekaribishwa. Okay? Yes. If you watch this video, karibu kabisa. Mazishi ina happen kesho, tunazika kesho. Okay? So thank you so much. God bless you. See you in the next one.